Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh wangu barakallahu fikum, asubuhi njema. Tunaanza na hili suala la kuangalia tupu. Taban, Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametukataza kuangalia tupu, bali ametuambia neno la ujumla, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wa kiume wakwepushe macho yao, wainamishe macho yao. Na vile vile akamwambia waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, na waambie waumini wa kike vile vile na wao wakwepushe macho yao. Kwa maana hiyo, Muislamu ikiwa wa kiume au wa kike anatakiwa jambo la kwanza ahifadhi jicho lake, kwa sababu jicho ndio dirisha ambalo shetani anapitia zaidi katika dirisha hilo. Anapitisha mambo yake katika dirisha la jicho kwa kuamsha hisia za matamanio, na kuamsha hisia za matamanio na kutawaliwa mja na matamanio nafsi yake ndiyo sababu ya kila dhambi. Allah mtukufu anatueleza kuhusu kaumu iliyopita kabla yetu, kaumu za waliopita. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, walifuatia baada hao kizazi, kizazi hicho kilipuuza sala na kikafuata matamanio ya nafsi, basi hao watapata ghai. Ghai wanavyo wamesema ni wadi, wadi ya moto wa Jahannam. Ndani ya Jahannam kuna wadi ya moto, kwa hivyo humo ndio watakuwa wao ndio makazi yao, wanakokotwa na wadi ya moto ndani ya Jahannam, waliadhu billah. Kwa maana hiyo tujihadhari sana na mambo haya. Na mje yumo katika mitihani, na kwa maana hiyo ajue jinsi gani ya kupasi mitihani yake, asikubali kukokotwa na matamanio ya nafsi yake, hususan matamanio ambayo yanakamatana na kuangalia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mal'unun man nadhara ila aurati akhihi, mal'unun man abda auratahu amama nnasi, ni mwenye kulaaniwa yule ambaye anaangalia utupu wa ndugu yake. Tena ni mwenye kulaaniwa yule ambaye anaonyesha utupu wake mbele za watu. Kwa maana hiyo, kuangalia tupu za binadamu, hata tupu za wanyama, kwa sababu ni mambo ambayo yanaamsha hisia za matamanio, zinapelekea mtu katika matamanio na madhambi ya utupu. Kwa maana hiyo haitakiwi, anatakiwa Muislamu ajiepushe, tena ajiepushe sana katika madhambi makubwa kikweli, kwa sababu mja kuwemo katika laana si mchezo, mja kuwemo katika laana si mchezo. Na tufahamu kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, taban kuwaambia masahaba na uambie umma wake wote, aliwaambia yati unasun yawma alqiyama, watakuja watu siku ya kiyama, wama hum min alhasanati mithlu jibali Tihama, na wao watu hao wanayo mema mfano wa majabali ya Tihama. Ukaenda kule Maka majabali unayoona, kwa maana mfano wa majabali yale. Hatta idha jau, mpaka kishafika, sayyaraha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, Allah mtukufu mema yao yale yote anayageuza vumbi lililochawanyika ni kuperuka. Thumma sayyarahum ila nari, kisha atawapeleka katika moto wa Jahannam, kisha atawapeleka katika moto wa Jahannam. Sasa aliposema maneno hayo, mmoja katika masahaba anaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa Akamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halihim lana ya Rasulallahi man hum khiftu an akuna minhum, ewe Mwenyezi Mungu, hebu tuambie ni nani hao, mimi naogopea nachelea nisije nikawa miongoni mwao. Akasema haulai qaumun, hao ni watu yusalluna kama tusallun, wanaswali kama mnavyoswali, wayasumuna kama tasumun, na wanafunga kama mnavyofunga, wayahujuna, tena wanakwenda kuhiji, wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka, wayakhudhuna wahna min al-laili, tena sio hapo tu, wanaongezea na ibada nyingine za usiku. Lakinnahum, lakini watu hao, kanu, walikuwa, idha raau almaharima fi sirri wathabu ilaiha, wanapoyaona ya haramu wakati wa siri huyavamia wao. Wanapoyaona ya haramu wakati wa siri huyavamia wao watu hao. Fa ahbata Allahu a'malahum, basi Allah mtukufu akaporomosha matendo yao. Idh lam takun lahum sarair, kwa sababu wao hawakuwa ni wakweli baina yao na Allah mtukufu. Hali ilikuwa ipi? Idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapokutana wale ambao wameamini wao husema sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokuwa peke yao pamoja na mashaitani wao, qalu inna ma'akum, wao husema sisi tuko pamoja na nyinyi bwana. Innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi wale tunaofanyia shere tu. Hii ndo hali yao ya uhakika. Kwa maana hiyo muumini anakuwa ni muumini kiuhakika katika siri yake na katika dhahiri yake, mbele ya watu na peke yake, baina yake na Allah mtukufu. Maisha yake ni kwa ajili ya Allah mtukufu. Kwa maana hiyo mtu ahifadhi mema yake anayoyafanya, ikiwa ni sadaka anazozitoa, sala anazofunga, hija anazokwenda na mengine ya kheri ambayo anayafanya, zihifadhi kwa kutojiingiza katika maasi. Wala asiache mja kufanya mema mema, kwa sababu hayo mema anayoyafanya itakuwa ni sababu ya Allah mtukufu kumpa taufiki ya kutubia. Taufiki ya kutubia ili Allah mtukufu amkubalie mja wake na aingie katika pepo. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.